Inahama hapa inaenda Matogoro, inahama inahamia kata nyingine. Sasa kero kubwa ya wananchi na kiu kubwa ya kata ya Ruvuma, na juzi tumeona wamekuja kupima hapa, wamekuja kupima. Nina wasiwasi na hiyo wataweza kuihamisha. Tunaomba kama kweli wamekuja kupima kwa ajili ya manufaa ya wananchi wa kata ya Ruvuma, basi tunaomba lami hii safari hii isihamishwe.
Na mmeeleza kwa uchungu sana kwamba barabara za lami hapa zimekuwa zikihamishwa, lakini tumekuja na mkurugenzi tena, mna mkurugenzi makini sana.
Kutakuwa na ujenzi wa barabara kiwango cha lami kutoka Majengo mpaka kituo cha afya Ruvuma. Barabara hii itajengwa kupitia TARURA na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, barabara hii haitahamishwa. Kwa hiyo inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu tutaanza kupita kwenye rangi nyeusi. Tuboreshe huduma ambazo zipo maabara, tunahakikishia hadi mwezi wa 8, na kwa upande wa wataalamu na vifaa tiba kujenga kivuko. Yaani tuanze kuondoa ile changamoto ambayo gharama zake sio kubwa inayoathiri watoto kuja shuleni, ambayo ni ujenzi wa kivuko. Hiyo sasa tutaenda na wenzetu wa TARURA. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sisi tukuhakikishie kabla mvua nyingine haijaanza tutakuwa tumekamilisha ujenzi wa kivuko, ili wakati tunaweka sasa hiyo mipango ya ujenzi wa shule mpya, ile changamoto iliyokuwa inaathiri maisha ya watoto wetu tuweze kuitatua. Sisi kila kata kuanzia mwaka jana, kila kata tunawapelekea milioni 20, ambapo wengi wameenda kukamilisha miradi. Hata mwaka wa fedha ulioisha kata ya Ruvuma mpata milioni 20. Mwaka huu tulioanza, mwaka huu tumeongeza kidogo, lakini ile nyongeza ina mpango maalum. Tutaleta milioni 20, lakini tutaleta na milioni 5, kwa jumla milioni 25. Ile milioni 5 tunapeleka kwenye kila shule ya sekondari ikaondoe changamoto ya vyoo. Kwa hiyo mimi naomba nitoe rai kwenu, tunapokuwa kwenye mipango yetu ya maendeleo, naomba vituo vya polisi, mahakama tuvipe vipaumbele. Hata sisi kule manispaa tunapoomba mipango ya mwaka kwa ajili ya kuingiza kwenye mpango mkuu kwenye bajeti, hakuna anayeleta maombi ya ujenzi wa kituo cha polisi wala mahakama. Yaani ndio tunakuja kuisikia hapa. Kwa hiyo naomba mabadiliko haya ya kimtazamo iende sasa kama wananchi walivyoibua, hata kwa viongozi wetu kwenye ngazi za mitaa, kwenye ngazi ya kata. Nyinyi ndio mnaoleta vipaumbele vya maendeleo manispaa, na sisi ndio tunapeleka mikoani, na sisi tunapeleka TAMISEMI, hazina, bungeni. Tusipoibua haiwezi kutengewa bajeti.
Miradi hii mnaiweza ninyi, mtushirikishe sisi wakati ninyi mmeshaanzisha wazo. Ruvuma oye! Na mkishitushirikisha sisi kama viongozi, tutakuja na tutaongeza nguvu zetu hapa. Kwanza kituo cha polisi hakikwepeki, mahakamani hakukwepeki, ndio mahali unapoweza ukapata haki. Kwa kama hakuna mahakama, manake ufunge safari uende zako huko ni mtihani. Kwa hiyo jengeni kituo hapa, na ninyi mtendaji wa kata na viongozi wengine, onyesheni nguvu yenu ya mifuko 10 ya saruji. Sasa ninyi njooni angalau mchimbe msingi, hiyo mifuko 10 ambayo mkuu wa wilaya ameitoa itakuwa kianzio. Seme tofali zitatoka wapi? Ukichimba msingi unafikiri tutakosa tofali kweli? Sasa ninyi jipangeni kupitia mtendaji wenu wa kata na watendaji wenu wa mitaa, ninyi mnipigie tu simu, DC, hapa tumeshachimba msingi tayari. Changamoto tulionayo ni tofali na saruji. Ulituahidi saruji. Unadhani nitaondoka hivi hivi nitakosa hata tofali 500 za msingi? Nikiweka tofali 500 unadhani wadau wengine hawatakuja? Ndivyo ndo watu wanavyomaliza matatizo yao.